Hongera sana, unaendelea kufanya vizuri na of course ngoma yako hii hapa inaendelea kufanya vizuri sana sana
Nashukuru.
Mno yani,
sana.
Yeah.
mno.
And I just wanna know hii ngoma peke yake imeleta impact gani kwenye muziki wako?
Impact kubwa sana in terms of kwa maana ya viewership, watu kuongezeka, watu ambao wana view kazi zangu, watu ambao kuna wengine ninapenda kusema inawezekana kuna watu pia walikuwa hata hawamjui Joel Lwaga wamepata kumjua kupitia Olodumare.
Mm. Mm.
Kuna mtu ambaye alikuwa hamjui?
Yes. Unajua mimi kitu huwa naamini ni kwamba always kuna mtu ambaye hakufahamu.
Kila wakati.
Yes, yani amini hivyo. Unajua ndio maana Coca-Cola pamoja na kwamba ni kampuni kubwa duniani, lakini wanatengeneza pesa nyingi kwa ajili ya matangazo kwa sababu wanaamini kila siku, unajua makampuni yote makubwa.
Mm. Yeah.
So mimi always ninapofika sehemu yoyote nacho assume kwanza ni kwamba kuna mtu anijui. Sitaki ku assume kwamba kila mtu ananijua.
Na ukiassume hivyo lazima itakudisappoint.
Okay.
Yes.
Utakapoona watu kama wako hawaweki attention kwako, unajiuliza hivi jamani, kwani hawanijui?
Yeah, ndo maana mimi naamini kabisa kuna mtu alikuwa anifahamu kabisa na amenifahamu kupitia wimbo, afu ndo akarudi nyuma ndo akagundua kumbe jamaa yupo tangu 2017,
Mm, mm. Mm.
Yeah.
Mm.
kuna Sitabaki Nilivyo, kuna Mimi ni wa Juu, kuna sijui Nafasi Nyingine, kuna tunaona okay, so now kwa ime revive niseme mziki wangu kwa ujumla na kufanya watu wengi sasa hata ile engagement imekuwa kubwa sasa
Yeah. Mm. Mm.
Engagement imeongezeka pia.
hivi kwenye social media ukiposti kitu engagement ni kubwa.